History inaonyesha hajapatapo kuacha dhambi yoyote kuifanya unayojua wewe. Tena alikuwa anafanya wazi wazi wakati wa zama za Mtume Muhammad. Mke wake Abdullah ibn Sultan anakwenda kwa Mtume, anamwambia Rasulullah, huyu mwanamume amenichosha. Nini anafanya kadha kadha kadha. Mtume anamwambia vumilia kidogo, vumilia kidogo. Mtume anamwita Abdullah ibn Sultan, bwana mkubwa wewe unafanya dhambi kila mtu anaona, namna gani? Abdallah anaambia Rasulullah, basi nitajitahidi, nitaacha. Akitoka pale anaenda kuanzisha ugomvi nyumbani kwake. Nani kakwambia uende kwa Mtume kusema? Sasa ndo ninazidi. Tumeenda kusema ngoja nitatulia. Sasa ndo ninaongeza spidi. Jamaa aliko mbele ya Mtume Abdullah ibn Sultan amefanya maovu mengi. Masahaba wanakwenda kumwambia Rasulullah, huyu jamaa anaudhalilisha Uislamu, hebu tupe fursa tukakate kichwa chake, tunaona haya, analewa wazi wazi, anafanya mambo yake wazi wazi. Mtume anaambia subirini. Ghafla ikaja taarifa kwamba Abdullah ibn Sultan amefariki dunia. Masahaba wakasema alhamdulillah, afadhali. Ndio kuna mtu akifa mtaani wanasema ana binti yetu amenusurika. Maanake kuna mtu anakera mtaani mpaka anafikia mahala mtu akijifungia chumbani kwake anaomba ujamaa afe tu. Kuna watu wanakuambia kufa mzee, wewe wakere tu. Na siku ukifa kuna mtu anatamani aweke sherehe. Masahaba wanashukuru, wanasema alhamdulillah, kero na aibu na fedheha imeondoka. Wanakwenda kumwambia Rasulullah tena kwa furaha, ya Rasulullah, vipi? Leo bwana alhamdulillah, mambo mazuri. Vipi? Abdallah bwana, inna lillahi. Abdallah kaondoka. Tumwambia la, bwana, afadhali bwana Rasulullah. Mtume sasa tujiandae kwenda msibani. Kwa sababu ambia Rasulullah, uende wapi? Tuachie sisi twende tukafukue shimo tumfukie mambo yaishe. Hakuna kwenda Rasulullah, ukienda utaonekana wewe ulikuwa una support mambo yake. Maadui zetu unajua walivyotuzunguka, achana naye. Mtume anambia basi sawa, nendeni. Anatoa go ahead, nendeni. Jibril alayhi salatu wassalam anapasua mbingu saba, anakuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia Muhammad, Allah anakupigia salamu, kisha anakwambia nyanyua miguu yako, nenda kwenye chumba alicholala Abdallah, ukamkoshe kwa mikono yako, ufanye shughuli zote we mwenyewe, na kwenye kaburi uingie mwenyewe, umswalie na uingie mwenyewe kwenye kaburi, usiache chochote ila ukishughulikia Abdallah bin Sultan. Tunaambia Jibril, lakini si unamjua? Namjua sana, ila Allah ndo kashasema, nitafanyaje? Mtume akaambia maswahaba, tutaenda pamoja kumshughulikia Abdallah. Maswahaba wanajisikia vibaya, kwa nini mtume anakwenda kumshughulikia Abdallah? Wanaingia katika chumba alicholazwa Abdallah, wanamkuta Abdallah na matone matone ya maji katika mwili wake, alafu ndani wanasikia harufu nzuri sana. Masahaba anamuuliza ni nini ya Rasulullah? Mtume anasema malaika tayari walishamkosha Abdallah bin Sultan. Ya salam. Unasemaje Rasulullah? Sema kashakoshwa. Nini mbona harufu nzuri? Akasema naam, kuna mahurulaini hapa kutoka peponi, harufu zao mnazosikia hizo, wanampepea Abdallah bin Sultan. Masahaba angalia sasa, hii sasa Rasulullah ni kweli. Yaani anaangalia kweli inakuwaje? Kweli. Mtume na yeye anamkosha Abdallah kwa sababu kaambiwa mkoshe, anamaliza, anamkafini, anamaliza, mtume anamswalia, anamaliza, wanabeba jeneza wanakwenda maziarani. Mtume anaonekana anatembea biatrafi kadamai, kwa ncha za vidole vyake, atembei vizuri, anachuchumia namna hii. Masahaba anamchora tu. Mtume anaingia ndani ya kaburi kwenye mwanandani, anambeba Abdallah huku anatabasamu, mtume anafurahi, anamweka Abdallah kwa kumpembejea, anambusu kwenye paji la uso, anamweka taratibu. Masahaba sasa, hii sasa hii hapa, huyu tunayo. Baada ya kumaliza kuzika, wako juu ya kaburi, hawajaenda popote. Sahaba mmoja akalianzisha, akaliamsha, sema sallallahu, subiri taratibu. Mle ndani mle ulituambia kuna mahurulaini, wakatuambia jamaa kakosha na malaika, sawa, hatuna shida. Tulikuona wakati tunabeba jeneza unatembea kwa ncha za vidole vyako, nini ilikuwa? Mtume anasema kulikuwa kuna malaika wengi wanasindikiza jeneza lake kuliko nyinyi wanadamu. Kwa mimi nilikuwa nikikanyaga naogopa nitakanyaga miguu ya malaika, ndio nikawa nachechemea nisiwakanyage. Walikuwa wengi kuliko sie. Jamani, Mashallah. Tulomzika lakini Abdallah bin Sultani. Tunasema ndio huyo huyo. Ni yeye, ni yeye. Haya, mbona kwenye kaburi tumekuona na mbusu na mpembejea? Mtume anasema naam, mahurlaini zaidi ya 70,000. Wote wanamgombania, kila mtu anataka kuwa na Abdallah na wanamletea maziwa. Abdallah alikuwa anakunywa maziwa katika kaburi lake.
Tumsali Mtume.
Masahaba wakasema tunatamani ya Rasulullah tujue Abdallah alikuwa anafanya amali gani njema tumuige ili na sisi tupate fadhila hizi. Mtume anasema mimi mwenyewe sijui.
Yaani mimi mwenyewe kama nyinyi nilivyokuwa na surprise kwenu, na mimi surprise sijui chochote, naona tu anatokea haya. Ya Rasulullah, sasa tutajuaje? Mtume akasema mmoja tu anaweza akatuambia. Nani? Mke wako. Kaeni vizuri na wake zenu wazee. Tuko pamoja? Ishi vizuri na mkeo nyumbani. Huyu mkeo ndo mwenye siri zote. Leo kuna watu wana maajabu na matatizo sana. Kuna watu wanawajali kula bata na marafiki zao huko mitaani, lakini wake zao nyumbani maisha magumu. Utakapoumwa ndugu yangu, piga picha ukiumwa tu wewe, umekaa ndani kila kitu unamaliza hapo hapo. Sisi rafiki zako tutakuja, si kwamba hatuji, lakini tutaishia nje. Vipi, anaendeleaje huyu? Ah, leo kila kitu hapo hapo. Ah, hospitali anasemaje? Hospitali anataka 500,000. Ah, hii hapa 500,000 tutaondoka. Lakini mkeo na watoto wako ambao leo unawanyanyasa, huwajali, huwathamini, hao ndio watakao kushughulikia wewe, watakupeleka chooni, watakunawisha, watafanya nini? Hao wadharau leo ukawaona ukipata hela hawana hadhi ya kutumia hela yako mzee, hao ndio watakaokuja kukufaa. Hasa vijana wenzangu, tuacheni ya mambo. Jambo la kwanza, first of all, angalia familia nyumbani kabla hujaangalia yoyote. Angalia leo Abdalla mkewe ndiye anatakiwa kumtolea ushahidi, alikuwa mwema, alikuwa mbaya huyu mkewe. Kumbuka huyu mke ndo alikuwa anaongoza kupeleka kesi kwa Mtume. Wakaenda mpaka katika nyumba ya Abdallah bin Sultan Mardum. Kufika wakabisha hodi. Yule mama kule ndani ambaye ni mjane, alipoona mume wake amekufa, kwake ilikuwa ni furaha. Aliposikia hodi, mama yakamtoka maneno bila ya kujua nani yuko nje ya mlango. Akasema, jamani, nani huyo anapiga hodi tena kwa mtu ambaye alikuwa mshenzi, muuni, malaya, mwendo wazimu? Yaani mama anaanza kuongea sifa za marehemu mume wake kabla hajajua nani yuko kwenye mlango. Masahaba aliposikia kwamba Rasulullah, kuna nini tena? Kashamaliza yule mama. Kuna haja ya kumuuliza tena? Mtume akasema, waambie Mtume wa Mungu yuko kwenye mlango wako, anataka kuongea na wewe. Mama aliposikia Rasulullah inda babak, mama akaja mbio akafungua mlango. Vipi ya Rasulullah, vipi? Mtume akamwambia, tumekuja tuna maswali yetu kidogo tu, yepi? Akasema tunataka utuambie Abdallah ibn Sultan alikuwa anafanya amali gani njema ambayo imetushangaza? Kuna nini kwani ya Rasulullah? Mtume akaeleza mazishi yalipokuwa. Yule mama kwanza alicheka, yaani kwa kejeli cheka, lakini ni mume wangu huyo, amefananishwa mtu mwingine. Mtume anamwambia bwana, ni mumeo ametukuta, tunataka tujue alikuwa anafanya amali gani. Mama akafikiria akasema, Rasulullah, toka huyu mwanaume kanioa, sijawahi kumuona akifunga, sijawahi kumuona akiswali, sijawahi kumuona akifanya chochote. Zile siku za Ramadhani nilikuwa nakuficha tu. Mzee huyu Ramadhani alikuwa anakula mchana. Haya, kuna nini tena? Sasa Rasulullah, sasa hapa Mungu hatumuelewi. Yaani hapo tusipopata majibu leo kueleweka, hapo tatupa maswali mengi vichwani mwetu. Mtume akamwambia hapana, hapana. Hebu fikiria, hakuna hata moja, haiwezekani. Mungu wangu ni adilun, Mungu wangu ni mwadilifu, hawezi kumfanyia hivi mtu asiyekuwa sawa. Kuna kitu fikiria. Mama anasema swala, usijisumbue, hakuna. Mtume akamwambia sitoondoka hapa mpaka uniambie mumeo alikuwa anafanya nini. Nakupa muda ufikirie vizuri. Yule mama ndo akafikiria akasema, nimekumbuka kitu. Sikiliza kitu chenyewe. Yeye mama alikuwa ni kidogo sana. Nimekumbuka kitu sasa. Nini? Anasema siku tatu kabla ya kufa kwake, siku tatu kabla ya kufa kwake. Anasema huyu bwana siku moja aliniambia, mke wangu, niazime mswala wako unaoswalia. Mimi nikampa huku namcheka, na ndoo sitaki mbingu zipasuke sasa, nataka mswala wa nini? Amechukua mswala usiku, mimi nimelala pembeni ya kitanda changu, akatandika mswala. Yule bwana nikamuona akaswali rakaa mbili. Mimi namchungulia kipembeni nacheka. Sema leo swala zimeingia kupatwa kwa swala ndo leo. Namcheka. Ameswali rakaa mbili, baada ya kumaliza kwenye ule mkao kuna maneno akawa anayazungumza. Yale maneno yote nimeyakremu, lakini mimi nikawa namsikiliza kwa kumjoki. Mtume akamwambia sana nini? Hebu chukua ngozi, chukua kalamu, andika ya maneno ambayo mama alikuwa akisema. Taja ya maneno. Mama akaanza kusema maneno ambayo bwana alikuwa akisema. Kwa Kiswahili chake anatafsirika hivi, yule bwana akamwambia, ewe Mola muumba mbingu na ardhi, Mola ulioumba manabii, Mola ulioumba mitume, Mola ulioumba kila kitu, mimi ni mja wako dhaifu, nimekukosea kwa muda mrefu sana. Ya Rabbi, nakuahidi baada ya leo sitorudi tena kwenye madhambi niliyoyafanya. Naomba msamaha wako wa dhati Mola wangu, nitoke katika janga hili la moto wa Jahannam. Ewe Mola wangu, nisamehe mja wako. Maneno yalikuwa anasoma. Mtume akawatazama kina Sayyidina Ali na Sayyidina Ali wanaanza kutabasamu. Kaambia ehe, baada ya hapo, sasa baada ya hapo mume wangu akalala kitandani.
Alipolala asubuhi kaamka na homa kali sana, mpaka baada ya siku tatu ni muuguzi amefariki. Mtume akauliza maswala, akasema Mungu wangu mwadilifu ukakosea. Sahaba akasema Allah ni mwadilifu. Sasa mwenzanu kaipata toba ya kweli, aliyefanya madhambi aliyofanya, hii toba aliyomuomba Mola wake Allah ndo amemsamehe, na ndio maana mnaona akamfanya Allah kasahau dhambi zote alizozifanya, ameamua kumfanyia alomfanyia. Ikhwata iman, umechelewa wapi wewe? Bado hujachelewa, madamu uko hai, roho yako haijafika katika ghargari hapa katika hili gorombo hili, wallahi bado una nafasi. Omba sasa msamaha, Mungu atakusamehe. Sema insha Allah.